Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Novena ya Roho Mtakatifu siku ya 5. Roho Mtakatifu anawatakasa waumini. Walio wa Mungu watafuata yaliyo ya Mungu, na walio wa dunia hufuata yaliyo ya dunia. Ni mauti hutosheka na mambo yaliyo ya dunia. Uzima na faraja ya kweli hupatikana tu katika mambo ya Mungu. Kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi kutenda lolote jema. Kuweza kwetu kwatoka kwa Mungu, kwatoka kwa yeye anayetupa kujua kupenda na kutenda. Mtu anapotenda dhambi hawezi kuongoka ila kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndiye anayempa mkosefu neema ya kutambua ubaya wa kosa lake na kuamua kuliacha. Ndiye anampa pia mkosefu kutambua uzuri wa neema aliyoipoteza na kumrudishia neema hiyo. Ndiye anayempa nguvu na kuidumisha neema hiyo na kuiongeza. Isitoshe, Roho Mtakatifu ndiye anayemwezesha mtu kuwa na maendeleo katika fadhila za utakatifu. Ndiye anayemjalia imani iliyo msingi wa maisha ya Kikristo. Ndiye anayetujalia akili na kushika mafumbo ya dini yetu na kuishi imani yetu mpaka kufa. Lakini imani peke yake haimtoshi mtu aokoke. Imani pasipo matendo haifai kitu. Imani bila matendo imekufa. Roho Mtakatifu anamwezesha mtu kumwamini Mungu na kumwendea kuliko vitu vyote na kumpenda jirani kama kujipenda mwenyewe. Ndiyo maana Roho Mtakatifu huitwa chanzo cha matendo yetu yote yaliyo mema. Basi tumwombe Roho Mtakatifu aitakase mioyo yetu sisi waumini wake, atuzidishie imani, atuwezeshe kutenda matendo yaliyojaa imani. Ewe Roho Mtakatifu, utudumishie imani, uyatakase mawazo ya mioyo yetu, yafuate daima maongozi yako na amri zako.
Twakuomba utusikie.
Uzigeuze nia zetu zipate kumwelekea daima Mungu.
Twakuomba utusikie.
Utuwezeshe kuelekea katika utakatifu na kutenda mema kwa imani siku zote za maisha yetu.
Twakuomba utusikie.
Utuzidishie imani, matumaini na mapendo, tuweze kushika kwa moyo thabiti yale yote yanayofundishwa na kanisa lako takatifu.
Twakuomba utusikie.
Uiwashe mioyo yetu na moto wa mapendo yako, tupate kumpenda Mungu kweli na kumpenda jirani yetu pasipo unafiki.
Twakuomba utusikie.
Utusaidie tuishi vema kwa imani na matumaini siku zote za maisha yetu.
Twakuomba utusikie.
Utujalie kudumisha mioyoni mwetu ile neema ya utakaso tuliyoipata mwanzo katika ubatizo wetu.
Twakuomba utusikie.
Tuombe.
E Mungu, mbele yako mioyo yetu i wazi, wewe wayajua yote, wala hakuna siri iliyofichika mbele yako. Uyatakase mawazo ya mioyo yetu kwa kutupelekea Roho Mtakatifu, ili tuweze kukupenda na kukutukuza kama inavyostahili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Litania kwa Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana aunganishaye maisha ya ndani ya Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
utuhurumie. utuokoe. ututakatifuze. utusikie. njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Mionzi ya mwanga kutoka mbinguni,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Chanzo cha maji ya uzima, Moto utumikao daima, Muungano Mtakatifu, Roho wa ukweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, Kitulizo cha Roho, Roho aletaye utakatifu, Roho uongozaye kanisa, Zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu, Roho Mtakatifu,
njoo ndani ya mioyo yetu. njoo ndani ya mioyo yetu. njoo ndani ya mioyo yetu. utuhurumie. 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 tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo mioyo ya kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu.
Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu. Tuombe. E Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu, ili apate kututakasa na kuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele. Amina.